Mwanangu.
Safi. Mama, nenda nikatafute kuni maana kuni hapa zimepungua.
Mwanangu usiende kule.
Kwa nini?
Ah, ule msitu mbaya sio mzuri. Labda subiri subiri mida ya jioni.
Sawa.
Ndio uende. Lakini sasa hivi fanya tu shughuli za nyumbani hapa.
Ah, naomba basi msaidie kumaji.
Mama, kijiji chenu kimebadilika hiki.
Ni kweli mwanangu, muda mrefu umepita.
Ah, na kweli yani nimetembea tembea huko. Ah, nimeona mazingira yamebadilika sana.
Amebadilika kweli kweli.
Ah, sio utani kabisa. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo poa tu hapa.
Ndio mnatengeneza nini sasa hivi?
Miogo hii.
Ah, basi sawa mke wangu.
Be?
Mwache mama amenyemenye miogo hapa, tuchukua ndoo tukachote maji.
Mwanangu, muda sasa hivi haruhusiwi mtu kwenda bondeni.
Mama bana, nyie imani zenu hizi za zamani mpaka leo bado mnazo jamani? Bana, mimi mtu wa Mungu bana. Hakuna chochote kinachonitisha mimi huko.
Mimi mwanangu nakupenda. Kwa hiyo sikiliza neno ninalokuambia.
Sawa mama, hamna chochote kinachotisha. Acha tukachote maji.
Mume wangu, jaribu kusikiliza mama anachokwambia.
Ah, hamna chochote bana mama, mimi nimezaliwa huku. Nimetoka mjini, yani nimekulia huku huku mimi. Hakuna kinachonitisha chochote. Bwana, nimeishi muda mrefu sana huku mama. Eh? Imani zenu za kishirikina hizo mama. Mke wangu, chukua ndoo tukachote maji bana.
Haya, basi mbishi.
Nisikilize mimi ninachokwambia, ule msitu kule ni wa hatari.
Mama, hamna kitu mimi ninachokiogopa bana. Kuchota maji mimi nitaenda tu.
Kuna mtoto fulani kule kaja, ameenda hajarudi.
Kwamba imekuwaje kuwaje sasa? Hamna ndoo na maji huko.
Tafadhali.
Taenda ndoo hii hapa. Mama, mimi naenda kuchota maji na mke wangu.
Wewe mwanangu, nitapokuambia wewe mbishi, yani uelewi.
Sawa, litakalokuwa na liwe huko huko. Twende tukachote mama. Mama naye mbishi jamani huyu. Ah, mtoto imekuwa hapa, mtu tunaojua kama kawaida, lakini bado anabaki kupita tu bwana. Ah, mke wangu, naomba bado una imani kama hizo?
Hapana.
Watu na mama hapa nini?
Ila acha ubishi.
Kweli pamekuwa pazuri huku. Muda sana. Pendeza pia.
Afadhali nimekuona.
Kuna nini? Kwani ndo salamu hiyo?
Yaani afadhali nimekuona.
Kuna nini?
Dada yako na shemeji yako lile jitu la bondeni limewabeba. Hey, jamani mtu sijamaliza kumhadisia ameondoka. Basi ngoja niondoke nyumbani mie.
Mama. Mama.
Kuna nini tena?
Mama.
Kumbe huku we.
Mama. Mama. Kwa nini umewaruhusu dadangu na shemeji yangu kwenda kule bondeni?
Wakataza hawajasikia.
Mama, taarifa nilizopata huko, ile jitu la bondeni nishawachukua huko tayari. Yaani ndio maana naona natoka huko mbio mbio. Sasa mama, mimi uvumilivu umenishinda. Mimi ngoja niende nikamtafute dada yangu na shemeji yangu tena.
Usiende huko mwanangu.
Hapana mama, wewe kwanza nje huko ndo nyepesi.
Mwanangu usiende. Usiende huko mwanangu. Usiende.
Hapana mama.
Shemeji, shemeji.
Oh.
Vipi tena, mbona unakimbia ndugu yangu? Shida nini?
Shemeji.
Vipi?
Habari.
Safi kwema.
Si kwema shemeji.
Kwa nini tena?
Hayo unavyoniona hapa nakimbia hivi. Natoka nyumbani hapa. Nimepata taarifa kwamba dada yangu na shemeji yangu wameenda bondeni, afu amefika huko ile jitu la bondeni kule limewabeba.
Kwamba
Kwa hapa mimi mwenyewe najiuliza hapa ndio nilikuwa naelekea huko bondeni.
sasa wewe bondeni unaenda kufanya nini? Unajua muda wenyewe sasa hivi hauruhusu kwenda kule. Unaenda kufanya nini?
Kaka, nitamwachaje shemeji yangu na dada yangu?
Sawa, ni shemeji yako, lakini kumbuka na mimi pia ni kaka yangu. Sasa shemeji, mimi nakwambia kitu kimoja. Sawa. Sasa hivi tusiende kule, bora tupange mipango mikakati kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kuwasaidia kule. Sasa ukienda na wewe kule, ina maana tunazidi kupoteza watu wengi shemeji. Naomba nielewe kwa hilo. Najua inauma kama inavyoniuma mimi. Yule ni kaka yangu pia ni shemeji yangu aliyepotea. Unaona? Sasa ukienda na wewe kule inakuwaje?
Hapana shemeji, siwezi kumwacha dadangu. Tambua kwamba familia tumebaki hawa wawili, mimi na huyo dadangu. Huyo ndo dadangu, ndo mamangu, ndo babangu. Tamwachaje anapotea kiurahisi rahisi hivyo?
Sawa shemeji.
Siwezi shemeji. Shemeji, tutaonana shemeji.
Sasa shemeji, sasa unaenda wapi?
Ah, hamna.
Hapa si mke wangu yuko wapi nayo? Imeanza tena. Karibu.
Mwenyekiti.
Karibu karibu karibu.
Wali sasa hivi.
Sawa kijana.
Kweli.
Vipi? Wazima uko nyumbani?
Hapana.
Kulikoni tena? Najua tu wakati wa kampeni shida nyingi. Kulikoni huko tena?
Hamna, sio kampeni mwenyekiti. Mimi nakaa kwanza bila hata karibu, maana naona unanichelewesha.
Kaa. Aha.
Ni hivi. Pale nyumbani kuna tatizo mwenyekiti.
Tatizo gani tena hilo?
Yule brother aliyotoka mjini yule si unampata?
Nampata yule siku naye juzi hapa.
Na yule mke wake wameenda kule bondeni.
Ndio. Kule kwenye kisima cha bondeni. Wameenda muda gani?
Na hiki wameenda kama saa 6 kasoro hivi. Maana saa 6 imewakuta kule. Sasa taarifa nilizozipata ni kwamba tayari kule ile kiumbe cha kule kishawachukua.
Nilijua.
Na nimekutana na nani? Shemeji yangu yule kakake na nani na yule mke wa brother.
Yes.
Nimekutana naye anakimbia anaelekea kule bondeni. Anajua kabisa matatizo yanaenda kuongezeka ndugu yangu.
Lakini wewe sheria ya kile kisima tunakifahamu, na kwa nini hukuambia?
Naijua. Yaani ni hivi, mama kawaambia, kamkataza brother akasema si yeye mtu wa Mungu, si kafanya nini nini. Anasahau kama kule kwao walikotoka ni tofauti na kijijini.
Shida ndio hiyo. Mambo ya mjini msite vijijini huku kuna mila zetu na desturi zetu. Hivyo wananchi huku wanataka nini lakini? Kila siku matatizo matatizo kila siku.
Mimi nashindwa kuelewa mwenyekiti kwa sababu mama nimemuuliza akasema amewapa taarifa zote, kaambia brother kamng'ang'aniza mke wake waende tu kule, lakini sio cha kushangaza akuja nakutana na yule shemeji anakimbia anaelekea kule. Na hapa mama nahisi hajui. Sababu angekuwa anajua mama mimi ninavyojua na pressure inakuwa ni changamoto.
Na kweli mama yako yule angeanguka sasa hivi kwa taarifa nyingi.
Na ndio maana mimi nimeamua maamuzi ya kuja Kutoa taarifa kwako mwenyekiti, naomba msaada wako.
Ah, sasa hapo kwa sababu kisima cha kule kina desturi zake. Hapo subiri kesho. Kesho njoo, hapo tutaenda kule mapema iwezekanavyo. Unajua kwa sababu gani? Kule zikizidi siku 3 4 tumeshampoteza ndugu yetu.
Na hiyo nirudi kufanya mchakato. Sasa mwenyekiti, mimi ngoja nirudi nyumbani.
Ah, sasa sikia, usiondoke sasa hivi, umeona? Subiri kwanza mamako aje upate chochote kitu. Hapo kisema sasa hivi tu anakuja hapo.
Unaenda kisimani?
Wasubiri waje mara moja.
Kuna labda ubwabwa ubwabwa, maana tunajua hapa.
Ah, sasa unajua kwa kiongozi hapa ndugu yangu, vitu kama hivyo vipo.
Ngoja hapo mimi siondoki tena.
Wewe kaa hapo tulia. Alafu sijakwambia.
Sasa hivi.
Kwa shemeji yangu kaja, katoka mjini sasa nikwambie.
Atoka mjini, kaja likizo.
Kaja likizo anasoma lakini ndio mwaka wa mwisho huu.
Anasoma? Wewe unatambulisha sasa mwenyekiti, tusije tukaharibu.
Vijana nyinyi nawajua hamna lolote huku. Mabinti wangapi wapo lakini hamna hata mmoja leo.
Alikotoka mjini, kwa kidogo kamechangamka, si unajua?
Ah, sasa nikwambie kitu. Watu wa mjini wanapenda sana pesa.
Sawa.
Huku mna hela ndugu yangu nyinyi ni madini tu la tofali kufyatua.
Sawa. Nitauza tofali.
Sasa tofali unazo?
Nitafyatua, nitauza sasa.
Nisikie mwaka hujafyatua kabisa.
Kuna tofali nyingine kule zipo bondeni kule, nitaenda nitaiba.
Hivi wewe huu mwaka hujafyatua, unajishughulisha nini?
Sisi tunakula ndizi tunakula.
Sasa unamweza shemeji yangu. Ah. Wewe subiri waje tu, dakika sifuri wanafika hapo.
Wanafika.
Ni sasa hivi tu.
Sawa, ngoja tuwasikilizie. Mimi nakuta nalala, maana hapa hata kichwa chenyewe naona kama kinanisumbua hivi.
Ah ah ah.
Mwenyekiti utanisaidia hapo.
Paka unalala.
Kwa mwenyekiti hapo.
Sawa.
Au hamna shida kwa mwenyekiti hapo.
Na ya wananchi wangu hamna shida. Nawapenda sana.
Hamna shida.
Sema kesho jitahidi mapema sana. Tufanye juu chini.
Kesho mapema.
Hii issue ni serious kabisa ujue.
Ni kweli inabidi tufanye hivyo.
Sema kakako na yeye anataka umwambie aache ubishi kakako. Unajua ubishi sometimes sio mzuri.
Sasa namwambiaje na huko aliko sasa?
Ah, kweli.
Mwenyekiti nawe mbona?
Ah, tufanye jitihada tumpate.
Sawa, hamna shida mwenyekiti.
Subiri subiri basi yenyewe.
Tutafanya.
Ah, nani kwa.